Serikali imepunguza gharama za urasimishaji, upimaji na upangaji ardhi kutoka shilingi 250,000 hadi shilingi 150,000 kutokana na wakazi wengi kutorasimishwa kwa sababu ya gharama kubwa, huku serikali ikitaka kuwatambua wamiliki wote wa ardhi na kuwa na kanzi data. Akizungumza na wamiliki wa makampuni ya upimaji na upangaji ardhi Dar es Salaam, Waziri wa Ardhi William Lukuvi amewaonya wapimaji watakaokwenda kinyume na gharama hizo kwamba watafutiwa leseni ya kufanya kazi hiyo, huku pia akiwataka kufanya kazi yao kwa ufanisi na kumalizika kwa wakati bila kuwatapeli wananchi. Estabela Malisa anatufahamisha zaidi.
Suala la urasimishaji ardhi katika jiji la Dar es Salaam unaendelea, ambapo waziri wa ardhi amewataka sasa wale warasimishaji kurasimisha maeneo yale ambayo yanakubalika bila upendeleo wowote, kutorasimisha maeneo ambayo ni hatarishi na yale ya wazi na yale ambayo yenye miundombinu ya kijamii ikiwemo ya miundombinu ya maji.
Baadhi ya wenye makampuni ya upangaji na upimaji ni watumishi wangu wa serikali. Kwa hiyo si rahisi sana kurudi nyuma na kupunguza gharama. Natoa tahadhari, wako wapangaji na wapimaji ambao kwa muda wote pamoja na kuchaji 250,000, lakini walikuwa hawafikii mpaka kwenye zoezi la utoaji wa hati. Walikuwa wanapanga, wanapima, wanaishia kuonyesha vile vitofali vya mipaka, wanaondoka. Nataka zoezi la urasimishaji lifikie mpaka mahali mtu anapewa invoice, atakwenda kulipia gharama ya kodi ya ardhi yeye mwenyewe.
Lakini suala la mwongozo nalo likaibuka na kuwataka kufuata mwongozo wa wizara.
Kuna kampuni fulani ambazo nazijua, na akishateuliwa mkurugenzi wa upimaji wa ramani, kati ya kampuni 73 na kampuni 25 nitazifuta, kwa sababu mmekuwa mnapima na kupanga bila kufuata mwongozo wa upangaji na urasimishaji uliopangwa na wizara. Kwanza, mmekuwa hamchukui data kikamilifu, hamkuwa ushirikishwaji wenu na uhamasishaji ni hafifu, lakini kazi hammalizi. Ziko kampuni hapa zimeanza urasimishaji mtaa mmoja kwa miaka 3.
Pia akawatahadharisha watumishi wa serikali ambao wanajishughulisha na kazi ya upimaji na kuacha majukumu ya ajira zao za serikali.
Wale wenye makampuni yao ya upangaji na wanafanya kazi full time kwenye makampuni hayo, michoro yao wanaifanyia kwenye meza za serikali kisirisiri, tunajua, lakini wanajua wanafanya kazi wakiwa kwenye ofisi za serikali, lakini wanafanya na kazi zao hapo hapo. Ukipekua kwenye michoro yao kwenye makompyuta zao na laptop zao zimejaa kazi zao binafsi. Wajitafakari, kwa sababu mnajua, mnafikiri kwamba leseni zikitoka maana yake sasa kazi wananchi watagoma kwenda kurasimishwa, na nyinyi mnapenda urasimishaji kwa sababu una pesa nyingi.
Nao baadhi ya wananchi wakatoa maoni tofauti kuhusiana na hatua hiyo.
Nashukuru sana kwa sababu imetupunguzia sisi wananchi gharama nyingine.
Kuangalia tena, sio ipunguze, itoe kabisa ili wananchi waweze kurasimisha hiyo ardhi.
Kwa upande wa Dar es Salaam, zoezi la majaribio litakalochukua muda wa miezi 3 la utolewaji wa leseni ya makazi ya miaka 5 kwa shilingi 5,000 limeanza, wakati wakazi wa jiji hilo wakisubiri kurasimishwa, ambapo tayari leseni 60,000 zimeshatolewa ndani ya mwezi mmoja tangu kuzinduliwa kwake. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.